Refari somebody kocha amefanya kazi yake, ameenda kumlalamikia refari, full stop. Lakini leo tukija kwenye media kama hii kubwa kama hizi, tunamprovoke refari, tunamsema habari za refari. Jamani, sasa hatuzungumza habari za marefari. Hii ni bingwa mara 30, bingwa tumesha bingwa wa FA na sasa hizi tuko nusu finali. Tunazungumza habari za marefari sasa hizi. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, hii klabu tafadhalini sana waandishi wa habari, tafadhalini sana na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Hii sio klabu ya kuanza kumprovoke refari. Refari, what is about referee? Tunachozungumza sasa hizi ni habari za Yanga kutoa ubingwa mara 30. Ndio tunachozungumza sasa hizi. Kwa nataka niwaambie hivi, sisi Yanga hapa tulipofikia, sisi na wenzetu ni mbingu na ardhi. Hapa tulipofikia sisi na wenzetu ni jua na nini? Ni jua na mvua. Yaani hatuwezi kukutana hata siku moja. Kwa nataka niwaambie kwa somebody, kwa wenzetu msimu ujao hakikisheni mnatupa upinzani, kwa sababu mpaka sasa hizi dada yangu nje ndani mtu tunampiga nje ndani. Tumempiga 2, tumempiga 5, kwa jumla 7. Sasa hakuna upinzani, tumebaki na watani tu. Hata Azam mwenyewe Mungu nisaidie mpaka sasa hizi, yani Yanga na Simba pointi tulizo tofautiana ni karibuni pointi 100. Yani nasema hivi, mimi ndo maana nimetangaza kwamba Yanga ni bingwa. Kwa sababu gani? Sina mtu yoyote wa kunipinga. Sina mtu, nasema hivi, sina mtu yoyote wa kunipinga.
Una nani?
Mtu yoyote wa kunipinga mimi kwamba sio bingwa, alete timu yake hapa Chamazi. Mtu yoyote anayenipinga kwamba mimi sio bingwa, alete timu yake pale Lupaso. Kwa nataka nikwambie dada yangu, hapa nilipofikia timu pekee ya kunifunga mimi ni mahakama pekee yake. Ni timu ya mahakama ndio inaweza kunifunga mimi. Ndio maana leo umemuona hapa Mudathir Yahya kwa mara ya kwanza simu imeshapatikana. Uwezo walioibia, yani waliomuibia Mudathir Yahya, pamoja na kusema Joseph Gwede amekosa goli, na mimi nahesabu kwamba lile ni goli la 10. Yaani Joseph Gwede mpaka sasa hivi ana magoli 9, lakini mimi la leo ambalo limekataliwa ni goli la 10. Simprovoke referee, ni makosa madogo madogo ambayo kibinadamu hata Ulaya wameleta VAR. VAR maana yake imsaidie referee. Kwa sababu gani? Ule ni uwanja wachezaji wako karibuni 22. Sasa hatuwezi kukaa kwenye media kubwa kama hizi tunamlalamikia referee. Yanga sasa hizi tunalalamika habari za kuhusu CAF Champions League huko makubwa makubwa.
Wengine mnaomba Mungu mechi iishe,
Marefari hapa ndugu zangu, marefari wenyewe wamechoka huko juzi hapa goli la wazi kabisa.
ila timu ikitoa sare.
Tabora United amefunga goli clear goli nimekataliwa. Kwa nataka niwaambie hivi habari za marefari ndugu zangu, peleka huko kwa Makolo ndio mkajadiliane habari za marefari. Sisi hapa tunajadili habari za ubingwa tu, habari za nusu finali ya FA. Umeshanielewa? Hatuzungumza habari.
Ulalamikaji ni Makolo.
Nasema hivi na I'm repeat again, mimi ndo Titan.